Sasa hata Samatta, Spox ni kweli ndo walio manage kumpeleka Premier League. Na ilikuwa ndoto ya Samatta. Mimi nakumbuka nimekutana na Samatta Congo mwaka 2015 kwenye finali ya CAF Champions League, Mazembe wanacheza na walikuwa wanacheza na MC Alger nafikiri. Wanacheza na MC Alger ambao wamepangwa na Yanga kundi moja safari hii. Tumeenda Lubumbashi baada ya game, wamechukua ubingwa Mazembe na ulimwengu, tukawa tunapiga story. Nilikuwa na Karimbo Imanda pia ambaye ni media officer wa bodi ya ligi sasa hivi.
Na nafikiri hizo video na picha zipo mtandaoni.
Zitakuwepo.
Zipo naziona.
Unaziona? Ehe, zitakuwepo nafikiri, umeona? Kwa hiyo Mbwana mimi nakumbuka alichoniambia kwamba mimi ni shabiki wa Manchester United. Mbwana anapenda Man United. Na mimi ni shabiki wa Man United. Si umeelewa? Kwa hiyo akasema ndoto yake ni kucheza Old Trafford. Umeelewa? Lakini Premier League kama ikitokea itakuwa ni compliment kubwa. Kwa hiyo since then idea ya Mbwana kucheza Premier League niliibeba mimi kwa sababu mimi pia kama mwandishi nilikuwa natamani siku moja yani niweze kujiona kweli nimefanya kazi, nifanye kazi ya kumuona Mbongo, niripoti ni Mtanzania akicheza Premier League, ligi pendwa. Si umeelewa? Kwa hiyo Mbwana pamoja na ndoto zake za kucheza Premier League, mimi personally pia kwenye eneo langu la journalism nilikuwa na ndoto ya kumfanyia interview Mtanzania akicheza Premier League. Kwa hiyo yeye alifanya kazi yake kama mchezaji ya ku make sure ana perform katika eneo lake, na mimi nikabaki kucheza mechi zangu za nje ya uwanja ya ku make sure na market na mtangaza na mtengeneza connections za kutosha ili lengo la kucheza Premier League lifanikiwe. Kwa hiyo ndo mchakato ulianza hapo. Mimi na Mbwana ni watu na marafiki. Nikaanza kupush sana ajenda zake kila sehemu anapokwenda, kumconnect na watu hivyo, kwa sababu yeye itakiwa focus na kucheza. Hivi vitu vingine vya nje ya uwanja huku hawezi kucheza na anafanya. Hahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kapusha ajenda zake, kwa sababu anaweza kawa na mawakala wazungu. Wazungu wanakuwa na wachezaji wengi, kwa sababu kampuni kama Spox ina wachezaji karibia 400, si ndio? Sasa wewe unaweza kawa Spox, wale jamaa kweli ukawa chini yao, lakini Spox wana wachezaji wangapi? Wengi. Kwa hiyo moja kati ya mbinu ambayo nilikuja kuigundua ni kwamba pamoja na kwamba wewe unasajili kwenye agents, ni lazima uwe na mtu nyuma ambaye yeye anasimama kati yako na agents. Sawa? Ili huyo mtu ambaye anabeba maono yako wewe kama mchezaji na vipaumbele vyako, abaki yeye anadili na agents kuwasumbua. Si umeelewa? La sivyo kama huyo mtu hayupo katikati, wale wana watu wengi ambao wanadili nao, unaweza kukuta kwa bahati mbaya wakakusahau na ukawa unaona vitu vyako haviendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi ya ku make sure agenda ya Samatta kucheza Premier League inatokea kwa kufanya kutafuta hizi agencies ziko nyingi ambazo zilikuwa zinamtaka, lakini kutafuta agency ambayo ilikuwa kweli inataka na ilikuwa tayari kulipigania hilo, na tukaangalia kwa sababu Spox walikuwa na historia ya kupeleka wachezaji England kina Baba Lamani Chelsea, Mohamed Salah Arsenal, Mohamed Elneny, Kabak Liverpool, kina goalkeeper Dubravka yule Newcastle United, wachezaji wengi kina Odion Ighalo, wachezaji kibao wa Ghana huko, umeelewa ile. Kwa hiyo tukaona hao watu tayari wana network UK. Mbwana fanya nao kazi. Kwa hiyo ikabaki mimi kupush wale mabwana usiku mchana jioni na usiku wa manane ina lini deal inakuja, until ilipotokea ya Aston Villa, then akaenda zake Aston Villa. It was a dreams comes true kwa wote, na mimi nilifurahi, na nakumbuka mimi ukiniuliza moja tukio langu kuu ambalo nimewahi kulifanya kama ripota wa habari za michezo ni kuripoti mechi ya Aston Villa na FC Bournemouth, FC Bournemouth.
Liverpool, Man City.
Mechi ya Manchester FC Bournemouth na Aston Villa. Ilikuwa mechi ya kwanza ya Premier League anacheza Samatta. Walifungwa Aston Villa mabao 2-1. Samatta alifunga bao. Umeelewa? Ndio lilikuwa bao lake pekee alilofunga kwenye Premier League. Na ndio mchezo ambao mimi pekee wa Premier League nilioushuhudia. Yaani ni Mungu ni wa ajabu. Mungu ashukuriwe. Unajua kilichotokea? Unajua kilichotokea? Baada ya kuwa amekwenda Premier League. Umeelewa?
Nilikuwa nimekwenda Aston Villa, mechi ya kwanza walicheza Aston Villa na Leicester, mechi ya nusu finali ya mkondo wa pili ya kombe la shirikisho, ndo kombe ya ile kombe la ligi, si ndio? EFL. Kwa hiyo akawa ile mechi alicheza ya kwanza ile, wakati ndo amesajili ile, alicheza ile mechi. Then nikarudi zetu Bongo. Wakawa wanacheza finali na Man City Wembley. Kwa hiyo ikabidi nirudi kwenda kuangalia mechi ya finali, na wiki inayofuata ndo anacheza mechi ya ligi na FC Bournemouth. Kwa hiyo tukaenda Wembley, na nakumbuka tulikuwa na mzee Samatta pia, babake Mbwana, tukaangalia ile game Wembley. Ilikuwa ni jambo kubwa. Wembley ni uwanja mkubwa. Unaenda Wembley unamwangalia Mbongo, alafu good enough Samatta akafunga. Pamoja kwamba Man City walichukua ule ubingwa, walifungwa, lakini alifunga bao siku ile. Kwa mechi mbili ambazo niliangalia England, mechi tatu nilizoangalia England Samatta akicheza. Mechi moja ya EFL na Leicester akufunga, lakini mechi finali na Man City akafunga, na mechi ya ligi na FC Bournemouth akafunga. Baada ya pale tumerudi tukipanga sasa kuangalia sasa mechi twende na Old Trafford na Manchester, twende na Anfield na Liverpool, ndio inakuja lile janga la corona. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumerudi baada ya mechi na Bournemouth, siku 5 baadaye ndo ligi inasimama. Ndo janga lile mlipuko wa corona, wanasimamisha ligi. Ligi inakuja kuwa resumed, inarudi, inachezwa bila kuwa na mashabiki. Inafika mpaka mwisho ligi imeisha, Samatta naama anakwenda Fenerbahce. Si umeona nachokwambia? Kwa hiyo maana yake kwamba nisingepata ile opportunity ya kuangalia ile game na Bournemouth, ina maana ile ndoto na matarajio ya siku nyingi bado still ningefanya nini? Ingekuwa Mbwana ndo kafanikiwa, kwa sababu yeye tayari alikuwa angecheza, lakini na mimi lengo langu la kwenda kuangalia Mbongo anacheza na kuripoti lingeshindikana, ila Mungu na maajabu yake pamoja, inawezekana lilichelewesha lile janga la corona, akasema hapana, haiwezekani, huyu mtu ana deserve ili kitu.
Lazima aweke historia.
Basi nikaenda nikaangalia na Mungu alivyokuwa mkubwa, ndio mechi ambayo alifunga goli, nimemshuhudia anapiga utosi ule, na ni mechi ambayo tulikuwa na mashabiki, nikawa nimefarijika, ndoto yangu ikawa imetimia. Nikarudi sasa nikasema na hizi na nini waachie vijana wengine, nirudi sasa nifanye vitu vingine, umeelewa? Kwa hiyo nimebaki, lakini nikifocus kwenye mambo mengine, especially upande wa kitaasisi, nikawa nimepewa majukumu mengine kwenye upande wa management. Basi maisha kawa yanaendelea namna hiyo.
UBA TV, excellence is our signature.